Inaitwa punguza kulalamika ili Mungu afanye kazi na imani yako. Upo kwenye majira magumu na nyakati ngumu, umekuwa ni unatafuta sababu ya kulalamika kwa Mungu, au unataka kukufuru kwa maneno ya dhihaka kana kwamba ndio Mungu atakusikiliza. Nisikilize. Vile ambavyo unavyotenga muda wa kulalamika kwa Mungu, ndivyo unavyotenga muda wa kuua imani ulionayo kwa Mungu. Kwa sababu kama unatengeneza moyo wa kulalamika mbele za Mungu, maana yake unatengeneza kitu kitakachoifanya imani yako isiwe na thamani kwa yule unayomwamini. Vile ambavyo ulivyo leo, utakapoanza kulalamika hapo ulipo, itaharibu historia yote ya nyuma uliyotoka. Maanake ukianza unaanza upya, kwa sababu malalamiko yanaleta kukata tamaa. Malalamiko yanaleta kukata tamaa. Ondoa malalamiko ndani yako ili Mungu apate kupata nafasi ya kuaminiwa hata katika nyakati ngumu ndani ya moyo wako. Moyo wako ukianza kulalamika kwenye nyakati ulizopo, huyo ni shetani anajaribu kukwambia kwamba huyo Mungu wako unaomwamini mbona haji, mbona hatokei, amekusahau. Ona upo sasa, ni siku ngapi upo kwenye hilo jaribu, ni muda gani? Huyu ni miaka, atakwambia ni miaka mingapi umepita kwenye hilo jaribu, na Mungu wako hajawahi kukukosea kwenye hilo jaribu. Na kila siku umekuwa ukisikia endelea kusubiri, endelea kusubiri, utasubiri mpaka lini? Ukishaona sauti kama hiyo, sio sauti ya Mungu, kwa sababu Mungu anakuletea jaribu kwa ajili ya kukutengeneza imani yako kwa ajili ya kesho yako. Kesho yako inaandaliwa leo kwenye jaribu lako. Ili utoke hapo ulipo, lazima ushinde jaribu. Ukiliona jaribu ni kubwa kuliko kiwango chako cha imani, kaa chini, tafakari ukuu wa Mungu, tafakari matendo ya Mungu, omba, funga, tengeneza imani iliyosimama isiyoogopa jaribu wala kushindwa na kitu chochote, kwa sababu Mungu anataka uwe na msuli wa imani unapotoka hapo kwenda sehemu nyingine. Kumbuka, unapotoka hatua ya kwanza na kwenda hatua ya pili, kila kitu kinabadilika na kuongezeka kingine zaidi yake. Utahimili kama imani yako ni ndogo, utaweza kuhimili, kwa sababu jaribu linakuja kwa ajili ya kukutengeneza kwa ajili ya kesho yako. Leo lazima upitie magumu ili kesho yako uweze kuikabili, kwa sababu magumu ya leo yanakuambia kesho yako inakujaje. Unapomaliza darasa unaenda darasa lingine, utakutana na mtihani mwingine na maswali yatakuwa ni mengine. Bwana Yesu asifiwe. Vile ulivyoanza haina maana ndivyo utakavyomaliza. Mtihani wa kwanza uliofanya ukiwa shuleni sio ule mtihani wa ulio wa mwisho uliofanya ukiwa unamaliza shule. Kwa nini? Kwa sababu vitu vinaongezeka kadiri unavyozidi kukua kwenye akili yako na kwenye ufahamu wako. Ndivyo hivyo hivyo kwenye imani, katika ulimwengu wa roho, vitu vinaachiliwa ndani yako sawasawa na vile unavyoendelea kukua na kupokea hali mpya na mabadiliko mapya ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu vile ambavyo unavyomwamini Mungu ndivyo itakavyokupa uwezo wa kuamini Mungu Sawasawa na kiwango chako cha imani yako. Unamwamini Mungu kwa nafasi kiasi gani? Unaumwa, unaanza kutafuta kitu kingine tofauti na Mungu. Ina maana kwamba imani ulionayo na Mungu wako ni kiasi kidogo sana cha imani ulichonacho. Ndio maana anasema punguza kulalamika ili imani yako ifanye kazi pamoja na Mungu, kwa sababu malalamiko yanaleta kurudi nyuma, malalamiko yanaleta kuacha, malalamiko yanaleta kukata tamaa, malalamiko yanaleta mwisho wa ulichokuwa unakifanya, kwa sababu umeona hakiendani na vile unavyotaka, unaacha. Lakini lile jaribu unalopita, ukianza kulalamika, jaribu linashinda. Ukikaza moyo, unalishinda jaribu. Ile unavyokuwa uko ndani ya jaribu na umekaza moyo, haina maana kwamba ndio umeliondoa saa hiyo. Unatakiwa uendelee kuwa mvumilivu, kwa sababu Mungu anatafuta mtu mwenye moyo mvumilivu na mwenye moyo wa utii, kutii kile ambacho anachomwambia. Vile ulivyo leo sivyo utakavyokuwa kesho, lakini kesho utavuka ukiwa na nani? Na hapa sizungumzie mtu, nazungumzia wewe na Mungu. Utavuka kesho ukiwa na Mungu au yule shetani mwovu amekushinda? Kwa sababu Mungu anakuleta.